الحمد لله المتوحد بالعز والبقاء، الذي قضى بالفناء والزوال على أهل هذه الدار، سهل لعباده عبادته ويسر، ووفاهم أجورهم من خزائن جوده فأوفر، ومن عليهم بأعياد تعود عليهم وتتكرر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر عدد ما ذكره الذاكرون، الله أكبر عدد ما هلل المهللون، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر عدد ما طاف الطائفون بالبيت الحرام وعظموا الحرمات. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. ربنا لك الحمد سرا وجهرا، ولك الحمد شعرا ونثرا، ولك الحمد يوم أن كفر كثير من الناس وأرشدتنا إلى الإسلام، ولك الحمد يوم أن ضل كثير من الناس وهديتنا للإيمان، ولك الحمد يوم أن جاع كثير من الناس وأطعمتنا من رزقك، ولك الحمد يوم أن نام كثير من الناس وأقمتنا بين يديك من فضلك. عباد الله، waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, ahimidiwe na ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala. Sifa kamilifu na njema anastahikie Rabbul Izzati wal Jalal. Sala na salamu zimwendee kiongozi wa umma Mtume Muhammad, yeye na ahli zake na sahaba zake na wote ambao watakaofuatana na mwenendo wake hadi siku ya mwisho. Waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, siku ya leo ni siku ya furaha kutokana na mafunzo ya mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Alituonyesha na kututhibitishia kuwa siku ya leo ni siku ya kufurahi. Waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na kuwa siku ya leo ni siku ya furaha, na pia vile vile ni siku ya ukumbusho, ni siku ya kuwakumbusha waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, na tunayatimiza haya kwa kukamilisha maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala, kutekeleza amri yake Rabbul Izzati wal Jalal alipotwambia wadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, na ukumbushe, hakika ukumbusho utawafaa wale ambao ni waaminifu wanaomcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, bil amsi kuntum fi shahri ramadana, siku ya jana na siku za kabla yake mlikuwa ndani ya mwezi wa Ramadhana, shahri albarakati wal khairat, mwezi wa kheri na baraka zilizokuwa nyingi ambazo anazishusha Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake. Umirtum biqiyami llaili faqumtum, mumeamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kusimama usiku, mkasimama mkatekeleza hilo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa umirtum bisiyami nahari fasumtum, na mkaamrishwa pia vile vile kuweza kufunga mchana wa ndani ya mwezi wa Ramadhani, mkafunga kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fi yaumi idikum hadha ghadawtum ila rabbikum, na kwenye siku hii ya Idi mmeamkia kuitikia wito wa Mola wenu, wito wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fafrahu biidikum ya ibadallah, furahieni idi yenu enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Walakinni udhakirukum biqauli llahi ta'ala, lakini mimi ninakukumbusheni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Suratul Baqara aya ya 183. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum, enyi mlioamini mmefaradhishiwa kufunga kama walivyofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu. Allah subhanahu wa ta'ala akayataja malengo makubwa ya kufaradhishwa hii ibada ya saumu, akasema Rabbul Izzati wal Jalal, la'allakum tattaqun, ili muweze kuupata ucha Mungu. Hadhihi hiya alghayatul kubra, hili ndio lengo kubwa ambalo alikukusudia Allah subhanahu wa ta'ala. Lamma kataba Allahu siyama alaina, pindi ambapo Allah alitufaradhishia saumu waja wa Allah, kanatil ghayatu min dhalika hiya taqwa, malengo katika hilo imekuwa ni ili watu waweze kuupata ucha Mungu. Wa ausana Allahu bittaqwa, Kama ausa man qablana, na Allah alituhusia tuwe wacha Mungu kama alivyowahusia wale ambao waliokuwa kabla yenu, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anajua katika njia ya swaumu ndani yake kuna ucha Mungu. Allah subhanahu wa ta'ala akatufaradhishia ibada hii ya saumu ili tuweze kuufikia ucha Mungu, na ucha Mungu huu ni wasia wa Allah kwa wale waliotangulia na wasasa. Anasema Rabbul Izzati wal Jalal, walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum, tuliwahusia wale ambao tuliowapa kitabu kabla yenu, tuliwahusia wa iyyakum, na tukakuhusieni pia na nyinyi, anittaqullah, mumche Allah subhanahu wa ta'ala. Wattaqwa jamaat khaira dunya wal akhirah, na ucha Mungu umekusanya kheri za dunia na akhira. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, watazawwadu fa inna khaira zadi taqwa, na jiandaeni, jipambeni, hakika pambo zuri ni pambo la ucha Mungu. Walqabulu muallaqun biha, na mja kukubaliwa matendo yake kumeambatana na ucha Mungu. Aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anayapokea matendo ya wale ambao ni wacha Mungu wanaomcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo waja wa Allah, ni vipi utajua ya kuwa saumu yako itapokelewa na Allah? Ni pale ambapo utakuwa umefunga kwa imani, utakuwa umefunga kwa ucha Mungu, kwa sababu Allah ameahidi na amethibitisha ya kuwa anakubali matendo ya wale ambao ni wacha Mungu, wale ambao wanafanya ibada kwa ajili yake, wale ambao wanafanya ibada kwa ikhlas, wala hawamshirikishi na chochote Rabbul Izzati wal Jalal. Na Allah akaja kutuonyesha ya kuwa jambo la msamaha na jambo la kukithirishiwa thawabu, kupewa thawabu nyingi, ni jambo ambalo lipo kwenye ucha Mungu. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, waman yattaqillaha yukaffir anhu sayiatihi, na yule ambaye atakayemcha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atamsamehe makosa yake, wayu'dhim lahu ajra, na pia vile vile Allah subhanahu wa ta'ala atamzidishia ujira, atampa ujira uliokuwa mwingi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Haya yote ni wasia na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anatuelekeza ili tuone nafasi ya uchamungu, tuone faida ya uchamungu. Tukijua nafasi ya uchamungu, tukajua na faida ya uchamungu, hili litatufanya tujihimize na ibada yetu ya saumu, kwa sababu ni njia mojawapo ya kuufikia huu uchamungu ambao ndio kilalo chetu cha kufikia rehma za Allah, ndio kilalo chetu cha kufikia ridhaa za Allah subhanahu wa ta'ala. Wajua Allah subhanahu wa ta'ala, falyanzur al-abdu ila ma fi dakhili qalbihi, ni jukumu la mja kutazama yale ambayo yaliyomo ndani ya moyo wake, atazame kile kilichomo ndani yake. Fa innahu mahallu taqwa, hakika ndani ya moyo ndiyo sehemu ambapo uchamungu unakaa hapo, waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Amesema Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, ala wa inna fil jasadi mudghatan, hakika kwenye kiwiliwili cha mwanadamu kuna kiungo ambacho kilichomo ndani ya mwili wa mwanadamu. Idha salahat salaha aljasadu kulluhu, pindi ambapo kiungo hicho kitakaa sawa, kitatengamaa, kikae vizuri kwenye mstari, basi viungo vyote vya mwili vitakaa sawa. Wa idha fasadat, na pindi ambapo kitakapoharibika, fasada aljasadu kulluhu, mwili wote, kiungo chote cha mwili wa mwanadamu kitaharibika. Mtume akasema ala wa hiya alqalbu, na kiungo hicho ni moyo wa mwanadamu. Aliyasema haya na kuyathibitisha Mtume Muhammad. Fa in lam tatahaqqaqu taqwa fi siyami alabdi khasira, ikiwa kwamba hautopatikana ucha Mungu kwenye swaumu ya mja, basi atakuwa amepata hasara. Kama Ramadhani imekwisha haikukuachia athari ya ucha Mungu, umeipata hasara mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni lazima, ni wajibu wako ufanye sababu Ramadhani ikiondoka, iondoke imekuachia ucha Mungu. Bila hivyo, mja wa Allah umepata hasara iliyokuwa kubwa. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama.
Amesema Mtume Muhammad, Allah msalie na msalimishe, man lam yada qawla zur, yule ambaye asiyeacha maneno ya uongo na mambo ya upuuzi, wala amala biha, na kuyafanyia kazi mambo ya upuuzi, basi Allah hana haja ya kuacha chakula chake, Allah hana haja ya kuacha kinywaji chake. Bimaana saumu yake mbele ya Allah ni bure, saumu yake mbele ya Allah haina nafasi, mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na akasema tena Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, rubba qaimin hadhuhu min alqiyami as-sahar, inawezekana yule mwenye kusimama usiku asiambulie chochote, asipate faida yoyote kwenye kisimamo chake cha usiku isipokuwa ni kukesha. Bimaana mbele ya Allah hakuna anachokipata kwa sababu hajatekeleza kama Allah alivyotaka, yametekeleza tu kwa utashi wake na kwa namna yeye ndiye anavyoona kufanya hivyo. Kwa hiyo Mtume akasema ya kuwa inawezekana mtu akasimama usiku na asipate faida yoyote isipokuwa tu ni kukesha, ndio faida ambayo atakayoipata, kwa sababu alitekeleza ibada kinyume, alitekeleza ibada bila ikhlas, alitekeleza ibada bila ya uchamungu. Wengine wanatekeleza ibada kwa kufuata kumbo, wengine wanatekeleza ibada kwa ajili ya kuwaridhisha watu, wengine wanatekeleza ibada ili ionekane tu ya kuwa na yeye hakuacha kufanya ibada ndani ya mwezi wa Ramadhani. Hawa wote watajikuta wamechokea bure, na mbele ya Allah hawatokuta malipo yoyote yale. Wale ambao watakao yakuta malipo ni wale ambao walimcha Allah, walizifanya hizi ibada kwa uchamungu, walizifanya hizi ibada kwa imani. Hawa ndio ambao watayakuta malipo yao mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama akaendelea akisema, wa rubba saimin hadhuhu min as-siyami al-ju' wal-atash, na pia vile vile huenda mwenye kufunga asipati faida yoyote kwenye saumu yake isipokuwa tu ni njaa na kiu. Hakuna faida nyingine ambayo atakayoipata kwa sababu hakufunga ipasavyo, hakufunga kama Allah anavyotaka, Rabbul Izzati wal Jalal. Waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, tunautoa huu ukumbusho kwa mja wa Allah, kwa sababu usije ukajipa matarajio mia kwa mia, usijipe matarajio moja kwa moja ya kuwa ibada zako zimekubaliwa. Leo ni siku ya Idi, ni siku ya mja kukaa na kufurahi, afurahi kwenye yale ambayo ni ya halali. Ni siku ya mja kukaa na kuenjoy na ndugu jamaa na marafiki, lakini kwa yale ambayo aliyoyahalalisha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah alituwekea tahadhari, alituambia tumtii yeye na tumtii Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Kisha Allah akamalizia akasema, wala tubtilu a'malakum, na wala msije mkaharibu matendo yenu. Bimaana umechoka mwezi mzima, umechoka, umepambana, umejitoa, lakini siku moja, siku mbili inaweza ikaharibu matendo yako yote ambayo uliyoyafanya mwezi mzima. Tuwe makini waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min al-umuri al-mu'limati wal-mu'sifa, na katika mambo ambayo ni yenye kuumiza, mambo ambayo yanasikitisha, halu baadhi nasi lyauma wa khasatan shabab, hali ya baadhi ya watu leo na hasa hasa vijana, idh yanshaghiluna bil umuri tafiha, kiasi ambacho wanajishughulisha na mambo ya upuuzi. Fatakunu tajamuatuhum lillahwi wal maladhat, inakuwa mikusanyiko yao ni mkusanyiko kwa sababu ya kufanya michezo na kufanya vitu vya matamanivu yao, watafahur, na pia vile vile kujifaharisha. Wanafanya mambo, mikusanyiko ya kujifaharisha, mikusanyiko ya kukidhi matamanivu yao, mikusanyiko ya upuuzi isiyokuwa na faida yoyote kwenye maisha yao. Wataawuni ala alharam, na mikusanyiko ya kusaidizana kwenye haramu, wanakusanyika ili wafanye haramu. Wa hatta tajamuatuhum allati yusammunaha diniya, hata mikusanyiko yao ambayo wanaita kuwa ni mikusanyiko ya dini, lakini utakuta la yaltazimuna fiha biahkami dini, hawazingatii misingi ya dini, wanajikusanya. Utasikia sijui eti kuna harakati ya dini, lakini utakuta kwenye hizo harakati za dini kuna michanganyiko ya wanawake na wanaume. Utakuta sijui inaitwa ni harakati ya dini, lakini kwenye hizo harakati za dini kuna mambo mengi sana ya haramu
Inaingia, na hii ni natija ya watu kuichukua dini bila kuisoma. Hauwezi ukaenda kufanya ibada bila kuisoma. Kama ni harakati ya dini, fanya harakati ya dini, unajua misingi ya sheria, unajua mipaka ya sheria. Leo mtu anashindwa kujipa muda wa kusoma dini yake, lakini muda wa harakati yuko nao. Utamwona mtu kwenye harakati za kufagia misikiti yupo, kwenye harakati sijui za kwenda kutazama wagonjwa hospitalini yupo, lakini hautomuona kwenye darsa msikitini, hautomuona kwenye kikao cha elimu cha kujifunza dini. Niwakumbusheni waja wa Allah, hii dini haikutengenezwa kwa kuparamia tu ghafla unafanya kitu kwa jinsi wewe unavyojisikia. Ibada kubwa ambayo tunayoifanya ni ibada ya swala. Mtume akaanza kutuelekeza akatwambia, swallu kama raaitumuni usalli, mswali kama mlivyoniona mimi na swali. Yani bimaana mswali kama nilivyofunza, mswali namna mafunzo yalivyo. Ikiwa hii ibada kubwa tumeelekezwa hivyo, na ibada zote ambazo zinazofuata ni lazima mja wa Allah uitekeleze ibada ala basira, uwe na ujuzi, ujue mipaka ya kisheria. Leo watu wanafanya ibada watajikuta mbele ya Allah ni zero, hakuna walichokifanya. Kuna watu eti wanaaga wanakwenda kufanya ibada eti kwenye harakati, lakini wanachanganyika wanawake na wanaume. Mpo kwenye ibada lakini mnapata dhambi. Kuna watu utawaona wanakwenda eti wanakwenda kwenye harakati, utawaona wanawake wanazivua hijabu zao, wako wanafagia misikitini, wanakuja na makamera, wanawachukua mapicha, wanawaweka kwenye YouTube. Haya ni katika mambo ya mukhalafat, yapo kinyume na sheria. Hivi wewe dada yako ameivua jilbabi, wamchukue picha wamweke kwenye YouTube, utaridhia? Hivi mama yako, mke wako amechukuliwa video picha, amewekwa kwenye YouTube, utaridhia? Mja wa Allah, tunazungumza hali ambayo tuliomo ndani yake kwa sasa, ili tuyaondoe haya machafu ambayo yapo kinyume na dini ambayo aliiacha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Utawakuta vijana na wengineo katika watu wazima wanashirikiana kwenye mambo ya upuuzi. Leo kuna baadhi ya makundi yametengenezwa, sitaki hata kungoja kutaja majina yao. Hayo makundi yamejaa mjini, na ndio maana hapa tulisema utakuta mikusanyiko yao imejazwa na upuuzi, mambo yasiyokuwa na faida na wao, na pia vile vile watafahuri na kujifaharisha. Kujifaharisha. Leo kumekuwa makundi mjini ya watu wanajifaharisha, sisi ndo mabosi, sisi ndo matajiri. Wanashindishana kwenda kutunza watu kwenye maharusi, wanashindishana kwenda kupatia watu pesa, wanashindishana eti kuwafuturisha watu, eti futari ya watu fulani ndo ilikuwa kubwa kuliko futari ya lile kundi fulani. Mliyatoa wapi haya mambo ambayo yapo kinyume na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala? Rabbul Izzati wal Jalal anasema katika Suratul Hadid aya ya 20, Allah anasema i'lamu annama alhayatu dunya la'ibun wa lahu, tambueni ya kuwa haya maisha ya dunia ni mchezo na ni pumbazo la kuwapumbaza watu, watafakhurun bainakum, na ni kujifaharisha tu baina yenu, watakathurun fil amwali wal auladi, na kukithirisha mali. Yani mnakuwa mnashindanishana kwenye mali na kushindanishana kwenye watoto. Kila mtu akipata watoto anajifaharisha. Mtu akipata mtoto inakuwa kazi yake muda wote ni kumposti posti mtoto kwenye mitandao. Ufahari umekuwa mwingi. Mtu akipata neema ya Allah, akili yake ya kwanza haiendi kwenye kumshukuru Allah, inaenda kwenye kujifaharisha mbele za watu, awaoneshe neema aliyopewa na Allah. Haya ni katika mambo ya upumbavu ambayo yanaendelea kwenye hii jamii. Jamii inakwenda hovyo. Wale ambao ni watu wazima, ni wazazi, ni wazee, tazameni vijana wenu. Ikiwa kwamba jamii ya leo tutakuwa tuko na vijana ambao akipata pesa, Allah akimjalia uwezo, kuliko kuelekea kwenye vitu vya kheri, anaelekea kwenye ufahari. Wanaingiza mpaka ufahari kwenye ibada. Hivi mnaingiza ufahari kwenye iftari, eti iftari ya kundi fulani ni bora kuliko kundi fulani. Muokopeni Allah subhanahu wa ta'ala, acheni hayo mambo, muokopeni Allah. Ukitazama ibada hii ya Iftar imeingizwa vitu vya maajabu ajabu, na ukija kutazama uhalisia wake ni kujifaharisha, kujionyesha. Hamna dini, hamna imani ndani yake, hakuna uchamungu ndani yake. Wallah, mkiyafanya hayo kwa kujifaharisha, mkiyafanya hayo kwa kujionyesha, mbele ya Allah mtakuta zero, hakuna mtakachokipata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alikuwa anaitumia khutba ya Eid kama khutba ya kufikisha ujumbe kwenye umma, khutba ya kufikisha kitu ambacho kinahusu umma mzima. Na hapa tuna jumbe nzito ambazo tunapaswa kuzifikisha kwenye huyu ummatu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, kuna baadhi ya mikusanyiko ambayo inaitwa ni ya dini lakini haifuati dini, mikusanyiko ambayo imekusanyika kwa ajili ya jambo ambalo ni ibada, watu wapate thawabu, lakini wanaingiza ndani yake mambo ya haramu. Haya majanga yapo, ukianzia kwenye vitu ambavyo vinasimamiwa hata na wale watu ambao wanaitwa ni wasomi. Leo kuna misabakati inafanyika, mashindano ya Qur'ani, mashindano ya hadithi, lakini tunayatumia haya mashindano haya kwa kuja kuondoa aibu kwenye tabia za wanawake zetu. Leo utaona kuna misabakati, mashindano ya Qur'ani ambayo ndani yake utaona watu wanafanya hiyo misabaka, wanawaleta watoto wa kike, wanawaweka mbele za wanamume waweze kusoma Qur'ani mbele za wanamume. Hiki ni kitabu cha Allah, watu wanashindishana kitabu cha Allah, alafu humo humo kwenye kitabu cha Allah kuna aya wanaipinga, ambapo Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia wanawake, fala takhda'na bilqawli, na wala msiregeze sauti zenu mbele ya wanamume ambao sio maharimu zenu. Fayatma alladhi fi qalbihi marad, akaja akatamani yule ambaye kwenye moyo wake kuna maradhi. Ikiwa Allah alikataza wanawake wasiregeze sauti zao, wasirembeshe sauti zao mbele ya wanamume ambao si maharimu zao, kwa nini watu wanachukua kwenye mashindano ya Qur'ani wanamruhusu mwanamke kuja kusoma Qur'ani mbele ya wanamume? Hii ni fitina, huu ni mtihani ambao mnauleta. Na Mtume, mkumbuke maneno yake aliyoyasema, ma taraktu ba'di fitnatan adarra ala rijali minan nisai, mimi Mtume sikuacha fitna kubwa, bimaana mtihani mkubwa kwa wanamume kama hawa wanawake. Bimaana hawa wanawake ni mtihani kwa wanamume ambao nimeuacha mimi Mtume, alafu mnawaruhusu wanawake kuja kusoma Qur'ani, kwa sababu yale ni mashindano, ni lazima atarembesha, ni lazima atapendezesha sauti yake. Mmekeuka sheria ya Allah, mnashindana Qur'ani alafu mnapinga aya ya Qur'ani. Haya ni majanga makubwa. Huu ni ukweli ambao mimi nausimamia na nitaendelea kusema kwa ajili ya Allah, nitaendelea kukumbusha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah tuwezeshe katika hilo. Ibadallah, aqulu ma tasma'una wastaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanbin innahu huwal ghafurur rahim. Waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, ahimidiwe tena Allah subhanahu wa ta'ala. Sala na salamu zimeendea kiongozi wa umma Mtume Muhammad, yeye na ahli zake na sahaba zake wote kwa ujumla. Waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, anasema Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, la tazulu qadama abdin yawma alqiyama, havitonyanyuka vikanyagio vya mja siku ya Kiyama mpaka aulizwe haya mambo manne. Mtume anasema an umrihi fi ma afnahu, aulizwe kuhusu umri wake, aliumalizia kwenye nini? Aliumalizia kwenye upuuzi wa kujifaharisha iftar, aliumalizia kwenye mambo ya hovyo, alimalizia kwenye mambo ya haramu. Mja wa Allah utaulizwa siku ya Kiyama, utaulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa an shababihi fima abla, na pia ataulizwa kuhusu ujana wake, ameutumia vipi ujana wake.
Vijana, ukumbusho huu unawahusu. Tuko tunayaona kwenye mitandao ufahari wa pesa. Allah aliwafungulia. Mlizaliwaga hamna kitu, Allah ndo amewapa hivyo mlivyokuwa navyo. Huu ufahari ambao mnaendeleza kwenye mitandao, wallah, leo ni siku ya Idi na kuhakikishia kuna watu ambao wallah wamekosa nguo ya kuvaa siku ya Idi. Kuna Waislamu ambao mpaka sasa yuko anawaza nitakula wapi Idi, nitafurahia wapi Idi. Wewe unachukua riziki ambayo umepewa na Allah unakwenda kujifaharisha, kutaka kuonesha ukubwa wako, kutaka kuonesha ugangi wako. Wallah, kama upo kwenye neema usiwasahau wenye shida. Kuna mtu ambaye mpaka sasa imefika hajui atakula Idi wapi, hajui atafurahi Idi wapi, atafurahi na nani. Wapo kwenye shida waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe Allah anakujalia neema, unakwenda kuitumia kwenye ufahari, kujionyesha, ili watu wakuone kama uko na hela, ili watu wakuone kama uko vizuri. Vitakufikisha wapi mja wa Allah? Unaweza ukaondoka leo, utaondoka na nini? Kwa hiyo mche Allah subhanahu wa ta'ala na urejee kwa Rabbul Izzati wal Jalal. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akaendelea akasema, wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu, na mtu hatonyanyua vikanyagio vyake siku ya Kiyama mpaka aulizwe kuhusu mali yake, aliichuma vipi, ile mali yake aliitoaga wapi, kwenye halali au kwenye haramu. Na pia vile vile aulizwe aliitumia kwenye nini, baada ya kuipata aliitumia kwenye nini, kwenye halali au kwenye haramu. Hayo ni maswali ambayo ataulizwa mja wa Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Jiandae mja wa Allah. Wa an ilmihi madha amila fihi, ili pia linatuhusu sote, na mtu ataulizwa siku ya Kiyama kuhusu elimu yake, ilmu yake ambayo alikuwa nayo aliitumia vipi, elimu ambayo Allah alimpa aliifanyia kazi vipi, waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, waja wa Rabbul Izzati wal Jalal. Hadhihi hiya risalatu alula, huu ni ujumbe wa kwanza siku ya leo ambao unaelekea kwenye ummati wote, ummatu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Kama ilivyo desturi na mwenendo wa mtume wetu Muhammad, ilikuwa ikifika siku ya Idi anaitumia hutuba ya Idi kama siku ya kufikisha ujumbe kwenye umma wote wa Kiislamu, na pia anaitumia siku ya Idi kama siku ya kufikisha ujumbe haswa kwa wanawake, kwa wakina mama. Ujumbe huu unakuja waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Amesema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Tunamalizia hutuba yetu kwa huu ujumbe kutoka kwa Mtume Muhammad, Allah msalie na msalimishe. Anasema mtume wetu, sinfani min ahli nar, aina ya watu, aina mbili za watu ambao ni miongoni mwa watu wa motoni. Lam arahuma, mimi mtume bado sijawaona. Bimaana zama za mtume hizi sifa au watu wenye wako na hizi sifa ambazo mtume anataka kuzitaja hapa, zama za mtume walikuwa bado hawajatokea, lakini mtume anakuja kutuonyesha ya kuwa baada yangu mimi huko mbele watakuja kutokea watu wenye sifa kama hizi. Mtume sasa anazungumza, anasema ya kuwa watu ambao watakuwa wamezibeba hizi sifa ni miongoni mwa watu wa motoni. Sikiliza sasa hizi sifa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, qaumun ma'ahum siyatun kaadhnabil baqari yadribuna biha an-nasa. Kundi la kwanza ni la watu ambao mtawaona watakuwa na fimbo au silaha ambazo watakuwa wakizitumia kuwapiga watu. Watakuwa wako na silaha zao ambazo watakuwa wanazitumia kuwapiga watu. Ndio ile hali ya leo ambayo mnaiona, aliitabiri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kuna watu ambao yawezekana labda ni kiongozi fulani, ana cheo fulani, anatumia fimbo yake kuwapiga watu. Hamyaoni haya? Aliyasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wakati mwingine kuna wengine wanapigwa kwa dhulma, hakuna walichokifanya, lakini mtu anakupiga tu kwa sababu yuko na cheo, ni jeshi, labda ni polisi, anakupiga. Haya aliyazungumza Mtume Muhammad, akasema ya kuwa hao watu hao Ambao wanawapiga watu kwa dhulma ni watu wa motoni, wataingia katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume akasema sasa sifa ya pili, akasema wanisaun kasiyatun ariyat, utawaona pia wanawake ambao wamevaa nguo lakini kiuhalisia wapo uchi, hawakuvaa chochote. Wamevaa nguo lakini hakuna walichokivaa. Ndio leo mtayaona mtu amevaa kanguo kwa kuonyesha mwanamke, anaona kuwa eti amevaa stara. Mtu amechukua tu sijui kama ni buibui yake tu amerusha tu hapo na kamjitandio kamchongo mchongo, eti amevaa stara. Allah subhanahu wa ta'ala aliwachagulia kivazi bora, akamwambia Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, waambie wake zako Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama na wanawake wa waaminifu, bimaana wanawake wote wa ummatu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, yudenina alayhinna min jalabibihinna, wateremshie kwenye miwili yao jilbabi zao, jilbabi itoke kuanzia juu iteremke mpaka chini. Hiki ni kivazi kitukufu ambacho Allah alimchagulia mwanamke wa Kiislamu kwa kuilinda heshima yake na kwa kuulinda utu wake. Mwanamke amethaminishwa, mwanamke ameheshimiwa na dini ya Uislamu. Huu ni ujumbe tunautoa. Hakika wanawake ambao wasiovaa stara ambayo Allah ameiweka na mtume wake, watambue ya kuwa wanaingia katika hili kundi la pili la watu wa motoni. Na mtume alitoa tahadhari akawaambia wanawake, tasaddaqna wa akthirna alistighfar, enyi wanawake toweni sadaka sana na mzidishe kumwomba Allah msamaha. Fa inni raaitu kunna akthara ahli nnar, hakika mimi mtume nimekuoneni nyinyi wanawake ndio mtakuwa wengi motoni. Wanawake leo wanafanya mambo ya ajabu, mpaka mtu anafanya kitu unashtuka, huyu mtu vipi ana akili kwa hichi ambacho anachokifanya? Mtu anaingia mjini amevaa kaptula ya humu inagawa mapaja, alafu anatembea na anaona ni kawaida tu. Mtu anatembea mjini amevaa tu buibui yake hiyo ambayo inakwenda inabana mwili, hata ndani ya kuvaa kitu maumbile yake yote yanaonekana, michoro na makato ya mwili wake vinakwenda vinaonekana. Mtume amethibitisha kuwa wanawake kama hawa ni wanawake wa motoni, ambao utawaona barabarani kana kwamba wamevaa, lakini kiuhalisia hawajafanyeje? Hawajavaa. Mtu ukimuona ni kana kwamba unayaona maungo yake yote, kwa sababu nguo aliyoivaa ni nguo ambayo inasifu maumbile yake. Hawa ni wanawake wa motoni. Ujumbe kwa ummatu Muhammad huu unawahusu wanawake na unawahusu pia wanamume, kwa sababu nyinyi ni wasimamizi. Arrijalu qawwamuna ala nisa. Nyumba nyingi leo zimekosa wanamume, wanawake wanafanya wanachokitaka na wakati kuna wanaume ndani ya hayo manyumba. Nyumba nyingi zimepoteza malezi bora kwa watoto wa kike. Haya ni majanga makubwa. Wewe unaona kama ni ufahari binti yako kuongea Kiingereza, anakuwa tu pale, you know I'm speaking English, I know to speak English, I know how to speak English. Unaona kabisa ni sifa, una enjoy. Lakini kwenye dini ya Allah hata nguzo za sala hajui. Maskini ya Mungu huyu, hamna lolote. Mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, waja wa Allah. Mtume akasema wanawake ambao watakuwa wamevaa lakini kiuhalisia wako uchi, mumilatun. Hii mumilat ni wanawake ambao watakuwa wanafanya vitendo vya kuzikokota nyoyo za wanaume, kuwatamanisha wanamume kwa mavazi yao au kwa maneno yao au kwenye vitendo vyao vingine. Hawa wanawake ni wanawake wa motoni. Au mumilatul maqani'i an ru'usihinna litadhhara wujuhuhunna wa abdanihinna, au wanawake ambao wanaoondoa stara zao ambazo wamewekewa na Allah ili waonyeshe nyuso zao na waonyeshe na miwili yao. Hawa wanawake ni wanawake wa motoni. Mwanamke wa leo hariziki na mapambo yake kuonekana na wale ambao wanaruhusiwa kuyaona. Yeye anaamua anageuza geuza hijabu ili watu wamuone. Akijichora basi ujue siku hiyo jilbabi haivaliwi kwa sababu watu waone michoro yake. Akijiweka sijui kadha wa kadha, anafanya mambo ya maajabu. Na pia vile vile utawaona wanamili hata kwenye mendo yao wanabadilisha miondoko, wanaringa kwenye mabarabara, wanaweka Wanaonyesha miondoko yao iliyokuwa mizuri. Ndio maana leo mtayaona, leo kuna wamisi na kuna wanawake tulionao mjini ambao wanawafuatilia hao wamisi kwenye kutembea na kwenye kuenda kwenye miondo yao. Hii ni majanga, hawa ni wanawake wa motoni. Yumilna ghairahunna ila fi'lihinna almadhmum, na pia vile vile wanataka kuwabadili wanawake wenzao wawapeleke kwenye matendo yao machafu. Na ndio maana utaona leo kuna wanawake ambao haridhiki yeye kuwa mbaya, bali anafika anatafuta na kundi la wanawake wenzake ambao atawashawishi pia waingie kwenye ule uchafu wake. Utaona leo kuna makundi sijui ya vigodoro, sijui makundi ya kusutana, makundi ya umbea, makundi sijui ya vichempati. Hawaridhiki, wanahamasisha na wengine waingie kwenye ule uchafu ambao wanaofanya. Hawa ni wanawake wa motoni, ameyasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Zaighatun anil afaf, wako mbali na kujihifadhi. Na ndio hapa Mtume akasema mailatun, wanawake hawa motoni wamepinda, dini ya Allah iko pembeni, wao wamejiikalia pembeni. Wanawake wengi wa sasa hawataki kusikia kuhusu sheria ya Allah, wao wanafanya vitu kwa matamanivu ya nafsi zao. Ndio maana utaona wameanzisha vitu vingi, sijui kuna vichendawa, sijui kuna baby shower, mabirthday ya watoto, mnawafundisha ukafiri watoto, sijui vitu ya maajabu ajabu, sijui yani kuna majina mengi mengi, baby shower, sijui welcome baby, sijui vitu gani. Hayo yote ni majanga ambayo mnayafanya. Hawa wanawake ambao wameitupa dini, wanafanya vitu vya hovyo vya kinyume na dini yao, ni wanawake wa motoni. Ameyasema hayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kisha Mtume akaendelea akasema, waruusuhunna kaasnimatil bukhtil maila, na vichwa vyao utavikuta hao wanawake vimekaa kama manondo ya ngamia. Utamkuta mwanamke kichwa chake amekivimbisha, auridhiki na kichwa chako, anachukua anaongeza lingine kichwa huku nyuma huku. Mtume akasema hizi ni miongoni mwa sifa za wanawake wa motoni. Wanayafanya hayo kwa sababu ya kuonesha urembo wao, wanayafanya hayo kwa sababu tu wapendeze, wanasahau sheria ya Allah. Utawaona wanabadili badili mambo kwenye vichwa vyao ili tu waonyeshe watu, na wanakwenda kinyume na sheria ya Allah. Sifa ya wanawake wa motoni, rekebisheni hilo waja wa Allah. Ukitoka hapa nenda ukarekebishe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume akasema hawa ambao niliowataja hao na hizo sifa zao zote, Mtume akasema la yadkhulna aljannata, hawatoingia peponi, wala yajidna rihaha, na wala hawatopata hata rehe. Unaona ile rehe ya peponi hawatoinusa wala hawatoipata ile rehe ya peponi. Wa inna rihaha la yujadu min masirati kadha wa kadha, na hakika rehe ya peponi ni rehe ambayo inapiga kwenye umbali mrefu. Sasa just imagine hawa Mtume amesema kuwa hawatopata hata rehe ya peponi, yani maana wao na pepo watakuwa mbali sana, wataingizwa katika moto wa Jahannam. Allah atukinge waja wa Allah na wanawake, chukueni ujumbe na mrejee kwa Rabbul Izzati wal Jalal. Waja wa Allah, ala nusalli wa nusallimu ala habibina wa rasulina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam bi amri tanzil min Rabbil alamin haythu qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima imtithalan li amri Allah wa hubban bi rasulillah. Wa nahnu naqul Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadaka al-muwahhidin ya rabbal alamin. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha.